Waite baba, waambie mjomba kaja. Kaja na bakora. Bakora kwa wasanii. Oh wasanii, nimewaita mara ngapi? Wasanii, njooni hapa. Njooni tusemezane. Mkononi nimeshika nini? Bakora. Hivi, mnajua maana ya neno usanii? Mnajua sanaa? Mnajua maana ya kioo cha jamii? Ah, tumepoteza. Hivi wasanii, mnajua tofauti kati ya Mungu na wanadamu? Waimbaji wa nyimbo za Kikristo, hivi mnamjua Kristo mnayemwimba? Hivi mnayajua maandiko? Mnajiita wasanii wa muziki wa Injili, hivi mnajua maana ya neno Injili? Mnaimba maneno ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Mnamtusi Mungu hadharani tu bila woga. Sitayatamka maneno yenyewe mnayoyatumia kwenye nyimbo zenu, maana ni aibu, ni aibu. Midomo yangu hainiruhusu kutamka kufuru ya aina hiyo. Wengine mnajiita wachungaji hadi mnamiliki majengo kwa jina la kanisa. Mnatumia misemo ya duniani ili kutunga nyimbo zenu kwa jina la Mungu. Hamna hata soni. Video zenu zimejaa uchafu. Mnarukaruka na kujirusha kama mapepo kuzimu. Mnawarukia wanyama, mnagaragara matopeni, mnadandia madari na mapaa kama popo, mnawadandia watu. Ah, mna tabia za kiwanga na kichawi hasa. Wanaume wazima mnavaa nepi kama watoto na kuonesha uchi wenu kwa jamii. Na tena nikifanya utafiti zaidi kwamba pia nyinyi mna wakwe, mna mashemeji, mna watoto. Mnavaa sketi ili nyinyi nanyi mkae kama wanawake wakati nyinyi ni wanaume. Aibu! Mnatafuta mashabiki na wafuasi kwa kila njia na nia. Mnatumia maneno ambayo hayapo kwenye maandiko matakatifu kutunza na kutunga miziki yenu potovu. Hamna hata haya kutumia jina la Yesu Kristo na jina la Mwenyezi Mungu kwenye miziki yenu ya kishetani. Ni ushetani na uhayawani mkubwa. Bakora inapiga. Wanadamu nasi tunapenda kuwafuatilia sana wasanii kama hawa. Tunapenda sana vitu vichafu vya dunia. Tunawafuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii. Tena nasikia mnasambaza kazi zenu kwenye kurasa zenu, kazi zenu ambazo mmezitoa katika kurasa zao. Yaani mnawasaidia wasanii hawa kusambaza kazi chafu. Tena mnacheka na kufurahi kuwaona wasanii hawa wakimtusi Mungu. Ni dunia imeharibika au ni sisi tumeharibika bwana? Tunasingizia dunia tu. Tunashangilia sana maovu. Tunasambaza mabaya. Kisha Jumamosi na Jumapili tunaenda makanisani kumwabudu Mungu. Tunaingia msikitini Ijumaa kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye tumemtusi wiki nzima. Ah, moyo wangu unaumia. Moyo unauma. Nyimbo za wasanii hawa tumeziweka kwenye simu zetu. Video zao tumeziweka kwenye simu zetu. Tunazitazama na kila mara tunafurahi tukiziona. Nyimbo wanazoziimba ni za aibu. Watoto wanazitazama na kushangaa. Wasanii potovu wanatafuta kiki kwa kila namna. Wanaunda maudhui kwa kutumia jina la Mungu. Eti wanaunda content. Nilisikia mmoja kutoka nchi jirani akisema, Jesus is Lord. Hatimaye kicheko cha radi. Na watoto wanampenda kweli, maana anawafunza watoto ukaidi, utundu na kufuru. Na kizazi hiki cha nyoka, kizazi cha sipangwingwi, wanapenda utundu ajabu. Yaani tunawawekea watoto kutazama, tunawazoesha watoto wetu kumtukana Mwenyezi Mungu kwa jina la comedy, kwa jina la kuunda content. Wanatumia jina la Mungu kukimbiza umaarufu. TikTok ndiyo mtandao unaoongoza sana kwa kumtusi Mungu. Wasanii na waunda maudhui wanamkufuru Mungu, wanamtukana Mungu ili kusaka umaarufu na hela. Hofu ya Mungu ndani ya watu haipo tena. Imekuwa kawaida tu kutaja jina la Mungu. Moyo wangu ni mzito, mzito kwa uchungu usiokoma. Mimi nilivyomwoga hata kutaja jina la Mungu, maana ni jina takatifu, wakati midomo yangu michafu imejaa najisi ya dunia hii, haina hadhi hata kulitaja jina la Mwenyezi Mungu, maana yule ni Mungu nasi ni wanadamu. Ndugu zangu, tusikae kimya na kuendekeza maovu. Tusiwashangilie wanaomkufuru Mungu. Usiwafuate wanaokupeleka jehanamu. Ukimwona mtu anayetumia jina la Mungu kwa kuunda kazi za komedi na kuchekacheka tu ovyo ovyo, ni ajenti wa Ibilisi. Usimfuate. Au usimfuate. Niite Cleva Mjomba, Bakora.
ya jamii.